Usiku wa Juni 13, 2021 ilifanyika sherehe ya kumpongeza mtoto wa Irene Uwoya ambapo alikuwa anapokea sakramenti yake ya kwanza ambayo usiku ule iliambatana na siku yake ya kuzaliwa ambapo alimfanyia pia party. Kwa hiyo ilitangulia birthday party kidogo, akakata keki pale akiongozwa na bibi yake na babu yake, na kisha baadaye ya shughuli ama tukio la kusherekea ile sakramenti likaendelea. So Irene Uwoya alialika watu mbalimbali, walikuwa wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, Wolper, Aunty Ezekiel, lakini pia Kajala pamoja na wengine wengi sana kina JB na wengine kutoka kwenye upande wa burudani, yani muziki na maanisha, lakini pia hata uigizaji. Sasa baada ya yote yale ikabidi tumpate Irene Uwoya kwa ajili ya kufanya naye mahojiano kuhusiana na kile ambacho alimfanyia mtoto wake siku ile, maana sherehe ilivyoonekana tu na kwa maneno ya chini chini ni kwamba alitumia gharama kubwa sana kuiandaa, kuanzia kwenye mapambo, kila kitu hadi vyakula pamoja na vinywaji. So mimi na Simple the Boy ambaye anafanya kazi Clouds tukawa tunamhoji maswali Irene Uwoya kuhusiana na tukio lile pale. So Irene amefunguka mengi hapa, msikilize.
Unajisikiaje siku yako ya leo?
Nimefurahi sana.
Wakati hujaingia tulikuwa tunapiga story na Krish. Akasema mimi sipendi kitu chochote zaidi ya mpira. Malezi yake ya mpira unayafanyaje?
Anaenda kwenye mazoezi kila Ijumaa
Wapi?
Masaki, karibia na nyumbani pale.
Unajisikiaje kuona Watanzania wamepokea kuona kumbe unaweza kumlea mtoto kwenye malezi ya maadili ya Mwenyezi Mungu?
Kiukweli nimefurahi sana, namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo wamepokea na wameitikia, wamekuja. Namshukuru Mungu, nimefurahi sana.
Kanisani unasemaje?
Kanisani pia wamempongeza sana, wamesema ni mtoto ambaye ana akili, anajitambua na yuko tayari, yani amependa kutoka kwenye moyo kumjua Mungu.
Wakati anaenda kanisani leo kwa ajili ya kupokea komunio, ni kauli gani uliiongea ukiwa kama mzazi kwake?
Niliamka asubuhi nikaa kama naogopa hivi. Nikamuuliza, "Are you okay?" Akaniambia yeah. So nikamwona ni mtu ambaye yuko tayari, ana confidence, yani yuko tayari, maana alikuwa na haraka, yani hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Najua ni mtu ambaye ana mapenzi mengi sana na wewe, na wewe una mapenzi sana mengi ya mtoto wako. Hatujamuona mpenzi wako muda mrefu sana.
Mtamuona.
Anamtambua yeye, anajua kama huyu ndio another, kwa sababu anapenda kipaji ambacho amezaliwa na kukikopi kutoka kwa babake mzazi. Yeye anaamini kabisa kwamba kuna support ataipata kwa yule.
Kabisa.
Nini ambacho ulikuwa unatamani kumfanyia afu ukashindwa kukifanya kwa sababu tu mazingira hayakuwa mazuri kwa siku yake ya leo?
Kiukweli nilitamani kufanya kitu kikubwa sana. Yaani sijui nisemeje, lakini namshukuru Mungu nimeweza kufanya vile ambavyo imekuwa. Lakini kikubwa ni kwamba kanisani ndo ilikuwa muhimu. Nampokea, hiyo ndo ilikuwa muhimu zaidi. Huku ni by the way.
Umefanya vitu vikubwa sana. Familia inasemaje? Kwa sababu kuna comment nyingi kwamba Irene anaishi tofauti na mtoto na nini. Leo amekuja kuona kwamba kumbe una hofu ya Mwenyezi Mungu. Familia kama familia inasemaje?
Familia yangu haina shida kwa sababu wananielewa na wananijua vizuri. Kwa hiyo wanaelewa.
Yes, of course mtandaoni itakuwa ni kelele za na nini na nini na vitu kama hivyo, makelele yatakuwa ni mengi sana. Kwamba hii ni komunio tu, sio kama kuna najua kuna kipaimara mbele, najua kuna ndoa unategemea ya mtoto wako. Hii tu umefanya kitu yenye gharama kubwa. Umejipangaje kwa hilo na ni kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Watu wanaweza wakahisi ni gharama kubwa au wakaona ni gharama kubwa, lakini kwa Mungu hamna gharama. Nimefanya kwa sababu na furaha sana. Yaani kitu ambacho amepokea Krish ni kikubwa.
Mno, mno. Yaani mno. Kwa hiyo kufanya hichi nilichokifanya sioni kama ni gharama. Kwa Mungu hamna gharama.
Kuna kiasi chochote ambacho unaweza kusema kwamba mimi nimetumia hiki?
Siwezi kusema kwa sababu mimi sipendagi kusema, lakini mwenye kujua atajua.
Mtoto wako anapenda kucheza mpira tofauti na mengine. Hujawahi kutamani labda aje kuwa padri au mwigizaji ama nani? Yeye anasema anapenda kucheza mpira na unamsupport vipi kwenye hilo?
Ya, anapenda mpira na mimi chochote yeye anachokipenda nitakisupport. Anapenda mpira na ninamsupport kwenye mpira.
Hujawahi kutamani kitu ambacho wewe ungetamani kwamba mtoto wako akipende?
Hapana, hapana. Zaidi ya shule kwamba asome chochote atakachokipenda kingine, hiyo ni yeye, mimi siwezi kumzuia.
Maisha yake ya mahusiano sijasikia chochote kwamba Irene Uwoya labda sasa hivi na mtu fulani ndo anamdate. Irene Uwoya yuko na nani kimahusiano? Sababu toka umetoka kwenye ndoa umekuwa kimya sana na minong'ono imekuwa mingi.
Watu wanatamani kujua ukweli kabisa kwamba nani sasa hivi ana date na Irene Uwoya, kwa sababu baada ya ndoa kelele, I mean, makelele yakawa ni mengi na nini, bwana mara katoka na huyu, katoka na huyu, Runya sijui nani. Tuambie ukweli, nani ambaye yuko kwenye mahusiano na wewe kwa sasa?
Najua watu wanatamani kujua hilo. Wasijali, watajua.
Ni ndoa nyingine inafuata.
Ndoa nyingine inafuatwa?
Wakipenda, why not?
Unatamani kuolewa tena?
Hamna mtu ambaye hapendi kuolewa. Hamna. Sema tu kuna vitu ambavyo maybe vinakuwaga ni vikwazo, lakini hamna mtu ambaye hapendi kuolewa. Kuolewa ni heshima.
Ile ndoa iliyovunjika ilikuwa ni ya Kiislamu. Ulifunga ndoa ya Kiislamu ikavunjika. Leo tumesikia hapa Bwana Yesu asifiwe nyingi sana. It means kwamba umerudi kwenye dini yako ya Kikristo ama imekaaje?
Kitu kimoja watu hawajui, mimi sikuwahi kubadili dini. Sijawahi kubadili dini maisha yangu yote kabisa. Hata mme wangu marehemu alikuwa Muislamu, lakini tulifunga ndoa kanisani. Kila mtu alibaki na dini yake. Kwa hiyo sijawahi kubadilisha dini kabisa, sijawahi. Napenda sana Uislamu na najua vitu vingi sana vya Kiislamu, lakini sijawahi kubadilisha dini.
Huyo ni nani anayekuja atakuwa ni dini gani?
Mkishajua mtajua ni dini gani.
No, unaweza kutuambia dini kwa sababu hatujamjua ni nani.
No, wakati ukifika mtajua dini yake na mtajua ni nani.
Kuna zawadi yoyote ambayo utaiongeza kwa Krish kwa hiki cha leo?
Hamna,
Imetosha.
imetosha. Ana kila kitu. Namwombea maisha marefu basi.
Mwaka jana alisema anajenga na watu wanatamani kujua Irene anakaa wapi, maana Irene anaishi expensive sana.
Yaani mwaka jana ulionyesha kama unajenga hivi. Watu wanatamani kujua Irene unakaa wapi, kwa sababu wanakuona kwenye mavogue, kwenye manini, ma range na vitu kama hivyo. Unakaa wapi na nyumba inaendeleaje kwa sasa?
Okay, mimi naishi Masaki. Mungu akinipa uhai, end of this year nitawakaribisha kwenye sherehe nyingine ya uzinduzi wa nyumba yangu.
Mwaka huu
Tuombe uzima.
tumeona Dida amefunga ndoa na uliahidi kiasi fulani cha fedha. Nini ambacho kimeendelea na ungetamani umshauri nini kwenye ndoa?
Mimi nimefurahi ameolewa. Kama nilivyosema, ndoa ni baraka na ndoa ni heshima. Kwa hiyo nimefurahi.
Chango ulifika?
Muulizeni yeye kama umefika au hujafika.